Salama.
Naweza kuuliza kwanza uweze kutoa kofia ili uweze kumpatia Roho heshima zake. Kabla sijaanza, jina langu ni Pastor Jonathan kutoka kanisa la Adam and Eve Evangelical Ministry. Amen.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Sisi kama watumishi wa Roho tumeamua tutakuwa tunaenda kila nyumba tukijaribu kupatia watu Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Naonyeshwa kwamba katika hii nyumba yako kuna vyombo, kuna sahani, kuna vijiko, kuna vikombe. Kweli si kweli?
Hizo ni vitu za kawaida, ni nini?
Nimejuaje? Nimejuaje kunazo? Sijaingia ndani. Unaona mimi ni mtumishi wa Mungu kweli? Unaona mimi ni mtumishi? Nimejua aje kuna vyombo? Ndugu yangu, naonyeshwa hata pia huku ndani unasumbuliwa na panya. Ukweli au si ukweli? Ni ukweli. Hao ni roho wabaya, roho wa panya. Usiku pia naonyeshwa unasumbuliwa sana na umbu. Huku kwako unasumbuliwa na umbu. Naonyeshwa kwamba kuna uwezekano pia unaweza kosa kupata bibi. Unaweza kosa kupata bibi iwapo, lakini ukimuitikia Yesu, ukimuitikia Roho, uweze kuja katika Roho, ushikwe na ile Roho, itaweza kukusaidia. Ndugu yangu, acha nikuulize, hichi ni nini?
Kifagio.
Hichi ni nini?
Kifagio.
Unatumia kufanya nini?
Kifagia.
Unatumia kufanya nini? Nataka useme kwa uchangamfu.
Kifagia.
Hivyo ndivyo unafaa kutumia neno kufagia roho yako ambayo ni chafu. Ndugu, naonyesha kwamba unaishi hapa kwa hizi single rooms. Unaweza badilishiwa maisha ukimuomba Mungu.
Na uishingi kwa one bedroom, hii ni room. Ni room ya best yangu anaitwa John.
Kwa hivyo si kwako, kwa hivyo hata uko na roho wa kurandaranda kila mahali. Ndio naonyesha kwamba na usipomwitikia roho utaweza kupotea kabisa, ndugu yangu.
Nenda uhubirie huyu wa kwa hapo na. Umesema unahubiri na kanisa gani?
Nda kanisa la Adam and Eve Evangelical Ministry.
Nenda uhubirie huyo.
Mimi ni pasta, mimi ni mhubiri basi. Basi nipatie shilingi 20, shilingi 50 kwa huu utumishi ambao nimekupa.
Enda hapo. Naongea vitu hujui. Enda kabisa.
Unafukuza mtumishi wa roho.
We Njoroge. Wamekataa neno kabisa bana, hawatoki hata kakitu. Ah, niko urumani, ni kubaya. Ah, too bad, too bad bana. Wacha nijaribu plot zingine na hapa mbele. Eh.
Ndugu yangu, ndugu yangu,